STV kwa ajili yako.
E bana, kamera na mic ya OSTV leo imedrop kipande fulani hivi cha majengo hapa hapa Mtwara Town aka Gas City, na nipo maskani fulani hivi, maskani kubwa sana hapa Mtwara, inafahamika kwa jina la Bata Boys. Niko na wanangu hapa kama kawaida, utaratibu ule ule kupitia mchongo wa OS Kitaa, tunaweka swali limejikunja, alafu washikaji wanakunjua, tunakaa level moja, au sio? Na leo hii kupitia mchongo wa OS Kitaa tunaulizana hivi hivi, ni kwa nini kwa mwanaume inakuwaga ngumu sana kumsamehe mpenzi wake wa kike, yani tofauti na mtoto wa kike kumsamehe mtoto wa kiume endapo atamfumania. Yani mtoto wa kiume akimfumania mtoto wa kike inakuwa ngumu sana kumsamehe, lakini mtoto wa kike akimfumania mtoto wa kiume inakuwa rahisi sana kumsamehe na maisha yakaendelea na penzi likawa la moto. Nafasi yako mtazamaji ni kubandika comment hapo chini kiroho safi. Usisahau kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia OSTV TZ, au sio? Mimi naitwa Mohawa Hunter, ndio jina langu. Nyuma ya kamera anaitwa Director Faisal. Usisahau kutufuatilia, au sio? Niko na washikaji kama nilivyokuambia hapa, napiga nao story. Ngoja tuanze kwanza hapa. Shehe, kwema?
Kwema kabisa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
E bana, unafahamika kwa jina gani?
Mimi bana nafahamika kwa jina la Mchaga.
Mchaga. Sasa mzee baba Mchaga, hivi ni kwa nini yani kwa mwanaume inakuwaga ngumu sana kumsamehe mpenzi wake wa kike akiwa amemfumania, tofauti na wanawake wao ni rahisi sana kusamehe?
Unajua wanaume si tuna kawaida ya kusimuliana. Yaani ukishadate na mtu wako, unaweza kuta maskani kama hivi tunasimuliana. Oya, da ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, au sio? Kwa vile vitu kwanza vinakufanya kwanza yani unazidi kumuelewa yule mtu, au sio? Alafu pili unaassume vile vitu ambavyo ulikuwa unavifanya na yule mtu, au sio? Alafu mwenzako kaenda kuenjoy vile. Inauma sana yani, kwa ukifikiria ni ngumu sana kumsamehe.
Wewe ishawahi kukutokea hiyo?
Mimi ishawahi kunitokea lakini kwa sasa hivi haiko tena hiyo.
Wewe ulisamehe au kusamehe?
Mimi nilichinja baharini. Mimi sikusamehe, nilikata kabisa.
Tupo na mshikaji mwingine hapa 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 maskani, au sio? Anafahamika kwa jina la Bata Boys. Ni aje mzee baba?
Fresh nakwaje mzee?
Fresh.
Kama kawa.
Naona umpiga mewani, umetunyima yani.
Yeah, tunajua na waficha kidogo.
Nakubali kwa kutuficha. Sasa unafahamika kwa jina gani mzee baba?
Bwana mimi naitwa Bizo Ferrari.
Sasa brother Bizo, kwa upande wako wewe hii unaichukuliaje?
Bwana hii sosi. Kwanza yani isitoshe kwanza inauma. Unapomfumania mtu wako, kwanza unajua kuna vitu vingi sana umemfanyia hapo nyuma, si unajua? Alafu unakuta yani sio nisemaje, si kweli inakera sana. Mimi hapo sina pointi nyingine kwa sababu hao wanatia hasira.
We ushai kukukuta yani katika maisha yako hii ishai kukukuta?
Sio kunikuta. Yaani nyingine ya mwisho hii. Demu wangu wa mwisho kuachana naye kwa ajili ya rafiki yangu. Wa karibu kabisa, yani hata sikuamini kilichotokea. Sema da, kumbusha mbali sana.
Ah, ise pole sana. Wapo hapa maskani?
Wapo hapa maskani hapa, sema basi tu. Inakuwa haina jinsi.
Eh bana, pole sana mwanangu. Brother, unafahamika kwa jina gani?
Mimi nafahamika kwa jina la Azizi Joana.
Sasa brother Azizi, hii topic yetu si umeielewa?
Nimeielewa.
We unachukuliaje hiki kitu?
Hiki kitu blaza, kwa mfano kama yani unaachana na mwanamke wako yani, mwanamume unakuwa mgumu kumsamehe mwanamke. Kwanza lingine, yule mtu ambaye umemfumania naye, unaweza kuwa unafahamiana naye yule mshikaji. Afu bado kwamba uonekane tena wewe unaendelea kuishi na yule mwanamke tena. Kwanza litakuwa jambo gumu. Umemfumania yule mwanamke kwa mtu ambaye unamfahamu. Mnaelewa blaza? Kwanza hata yule mshikaji kukutana naye itakuwa vibaya kwako. Ni bora umwandikie talaka yake umpatie yule mwanamke. Afai kuishi tena na wewe. Kwanza kesho utakutana na yule mshikaji mwingine ambaye umemfumania naye. Wewe ungejisikiaje kama ungekuwa wewe, kama ndo wewe? Ungejisikiaje na kukutana na yule afu bado uko endelea naye tena kuishi naye? Ambayo mimi siri yangu mimi na mke wangu mimi ambaye ni jandoni kwetu ndani, naye afahamu mimi. Leo anafahamu mtu wa pili tena. Naendelea naye tena yule mwanamke. Lazima ujisikie vibaya, utajisikia aibu, hata macho utainamisha chini.
Lakini tumeona kwa baadhi ya wanawake unaweza ukatembea na rafiki yake, wenyewe wanaita shoga yake, alafu yeye yani mke wako mfano au mpenzi wako tu, bado hamjaoana, mchumba wako labda, unaweza wewe sasa wa kiume ukachepuka ukapita na rafiki wa mke wako au wa mpenzi wako wa kawaida, alafu yeye akaja akakusamehe. Hivi kwa nini kwa wanaume inakuwa ngumu alafu wao waga wanaweza kusamehe?
Kusamehe kwamba ndio maana ukachukulia kwamba mwanamke ni mwanamke tofauti na mwanamume. Mwanamke ni mtu ambaye asiyekuwa na aibu. Umelifahamu hilo blaza? Mwanamume ni aibu ana, hata kama wanasema kwamba mwanamume ana aibu.
Ila mwanamme aibu ni anayo. Na ndio maana tumekuwa kama maumbile tofauti mwanamke na mwanamme.
Brother, nimekusoma, nimekuelewa vizuri.
Umenielewa brother? Basi poa, ndo hivyo.
Eh bana, ni aje bro?
Fresh inakuwaje mwanangu?
Kama kawaida, wewe unafahamika kwa jina gani?
Bana, fahamika kwa jina la Dulakani maarufu.
Sasa Durakani, hii issue inakuwa vipi? Yani kwa upande wetu wa kiume inakuwa ngumu kusamehe, alafu wenzetu wanaweza,
Da, yani kwanza la msingi bro, unajua mwanaume ndo kila kitu yani, hata Mungu mwenyewe kaeleza. Yeye ndo kiongozi, yeye ndo anamaliza. Kwa unajua ukishakuja kujua kwamba kuna mshikaji anakupiga afu kaja kushtukia issue kama ile, kidogo inakuwa ngumu. Labda Mungu angewapa uwezo kwa anatuhudumia sisi kidogo ingekuwa rahisi sana yani mwanangu.
au si?
Ingekuwa rahisi sana kuwasamehe tu, lakini sisi ndo tunatafuta. Kwa hiyo unatafuta, unamlisha, unafanya nini kila kitu, afu mwisho wa siku ile ndo hivyo mwanangu, inauma sana yani. Usiombee yani mwanangu, kama hajakukuta usiombee.
Wewe ushawahi kukuta?
Da, yamenikuta mwanangu, ndo nakwambia kama hajakukuta usiombee. Mimi mpaka leo niko bachelor.
Pole sana.
Hamna noma, asante sana.
Huyu maskani tunamuita Stamina.
Yeah, Stamina huyo.
Raha isee, pole sana. Kwa hiyo mwanangu, ukisikia ile ngoma ya Stamina siwazi unaumia sana.
Bana, najiuliza sana ile kanzu sijui ilikuwaje. Sivai unajua ile kanzu nikiona.
Ile ya kuolea.
Mwanangu, kwa nini inaniumiza vibaya mno.
Da, isee, pole sana. Eh bana, ni aje mzee baba?
Mia kama kawaida.
Kama kawaida unaitwa nani?
Mimi naitwa Saleh Kumanda.
Okay, mzee baba, brother Swalehe, kwa upande wako wewe hii issue unaichukuliaje? Hivi kwa nini watoto wa kiume inakuwa ngumu sana kusamehe tofauti na wa kike?
Kusamehe kupo, lakini ishu ya kusamehe haiko upande wa kike wala upande wa kiume. Yaani kusamehe inatokana na mmoja wenu akikubali kujishusha, akakubaliana na lile tatizo, asiwe hata kama kawa yeye amekosewa, lakini anaweza yeye akasema amekosewa, alafu na yeye akasema bwana, anyway, tuachane na yote, ngoja tuendeleze maisha. Kwa kusamehe haiko kusema kwamba labda kwa kuwa ni mwanamke tu ndo ana moyo wa kusamehe, lakini hapana. Na mwanamke anaweza akasema nimesamehe moyoni, yani hivi tu face, lakini moyoni akawa ana ile malipizo ya ndani kwa ndani. Lakini mwanaume anaweza akasema anyway, nimekusamehe, naomba tuachane na iliyopita, tuendeleze maisha mapya. Akazunguka katika mizunguko yake, akaja na mchele nini na nini, akapikwa, maisha yakaendelea. Lakini mwanamke anaweza akakwambia bwana, sawa nimekusamehe, ukaja ukaleta mchele pale, ukaleta samaki nini kila kitu, alafu ukarudi saa mbili mbili ukakuta vile kila kitu kiko vile vile. Vipi mbona hapajapikwa? Kwani mimi nileta nje nipike hapa? Kwa maisha ndio yanaenda hivyo. Kwenye issue ya kusamehe haina haja ya kusamehe. Yaani hiyo iko tu kwa yule ambaye atakuwa na umuhimu sana na mwenzie, basi anakuwa mwepesi sana kusamehe.
E bana, Mike ya OS Kitaa imetoka maskani pale ambapo tulikuwa tunapiga story na washikaji na tupo mitaa fulani hivi ya Shangani hapa hapa Mtwara Town aka Gas City, na hapa nimekutana na bidada napiga naye story kuhusiana na topic yetu, au siwe? Hivi kwa nini wasichana au wanawake katika mahusiano wanakuwa ni rahisi sana kusamehe wakiwa wamemfumania au wamegundua kwamba mpenzi wake amechiti? Yani inakuwa ni rahisi sana kusamehe, lakini kwa upande wa kiume, yani sisi inakuwa big deal, yani kipengele sana. Niko na Bishosti hapa, mambo shwari, umpendeza?
Safi, mambo shwari. Asante kama wewe.
Ah, asante pia. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jacqueline, Jacqueline Robert.
Jacqueline nani? Jacqueline Robert. Sasa bidada, bidada Jacqueline, hivi inatokana na nini bana? Nyie kwenye mahusiano inakuwa ni rahisi sana kusamehe, alafu upande wa wavulana au wanaume inakuwa tatizo.
Kwanza swali zuri, mimi naamini kwamba unajua mwanamke ni mtu ambaye anapenda sana na mwanamke ni mtu ambaye huwa anavumilia vitu vingi sana. Yaani mwanamke atavumilia milima, mabonde, mateso, manyanyaso, ni kwa sababu tu anampenda huyo mtu ambaye yupo naye, huyo mwanaume ambaye yupo naye. Mwanamke pia huwa anaangalia kwamba wapi tumetoka na huyo mtu ambaye nipo naye. Pengine anaangalia kwamba mimi nimekaa na mtu labda miaka 2, miaka 3, miezi 3, nitampata nani tena mwingine ambaye nimemzoea kama huyu? Kwa hiyo anaona tu kwamba hata anifanyie mambo fulani, anichiti, awe na wanawake kibao, lakini as long as mimi ananipenda inakuwa sio shida. Kwa hiyo anakuwa anavumilia sana, ndio maana anaweza mwanamke akafumania mara kwanza, mara ya pili, mara ya tatu akawa anafumania na akamsamehe. Lakini mwanamke akija kusema basi, amesema basi, hata kama umfanyie nini, umbembeleze, umfanyie chochote kile, mwanamke akisema tu basi mimi nimechoka, akanyanyua mikono juu, hauwezi tena kusamehe. Tofauti na mwanaume. Mwanaume ni mtu ambaye Ni mtu ambaye anakuwa na maamuzi ya haraka haraka sana. Kwa ule wangu mimi, anakuwa ni mtu wa maamuzi ya haraka haraka sana. Atanifumania mimi leo hii, atachukua tu maamuzi yake, yani atasahau yote ambayo mimi nimemfanyia. Atachukua maamuzi ya haraka haraka, ataamua tu kuniacha, bwana tuachane, kwa sababu umeamua kunisaliti, umeamua umeona kwamba labda mimi sikuridhishi, umeamua kwenda kwa mwanaume mwingine, tuachane. Lakini baada ya kukaa muda mfupi, baada ya kukaa dada wiki, wiki mbili, atakaa anajifikiria kwamba mimi kwa nini sasa huyu nilikuwa namfanyia mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku anakuja kumwacha kwa sababu ambayo haina msingi wowote. Na maana sasa kujirudisha. Yaani mwanamume ni mtu ambaye anachukua maamuzi ya haraka haraka, lakini mwisho wa siku anakaa anajuta, anakuja kukumbuka kwamba kumbe nilichokifanya sio kitu kizuri, ndio maana anaamua kufanyaje, kuja kuomba msamaha. Kwa hiyo mwanamke ni mtu ambaye anavumilia vitu vingi sana na anakuwa anamvumilia mtu aliyekuwa naye kwa sababu anaamini kwamba ametoka mbali sana, anaamini kwamba kuna siku moja watakuja watimize ndoto zao. Ni tofauti na mwanaume.
Ya mtazamaji wa OSTV, maiki ya OSTV Tanzania ipo pande hizi hapa za Mtwara Town, na hapa tupo mitaa ya Coco Beach. Tupo duka fulani hivi la vijora, madera, boxer na vitu kama hivyo kwa bidada anaitwa Sara, duka linaitwa Sara Fashion. Kwa hiyo tupige naye story, tunaruhusiwa kukaa hapa eh? Mambo shwari.
Poa. Shwari.
Anaitwa nani?
Sara.
Sara. Sara unatabasamu.
Asante.
Okay, sawa. Sasa dada Sara, hivi kwa nini wanaume inakuwaga ngumu sana wakikosewa na wapenzi wao kusamehe, ila kwenu nyinyi ni kawaida tu, yani wanawake au wasichana wakikosewa wao wakiombwa samahani, chezo linaisha, maisha yanaendelea?
Aha, mara nyingi kwa mimi muono wangu mimi ninavyoona, mara nyingi mtu kama amekupenda ana uwezo wa kusamehe. Mwanaume ambaye amekupenda ana uwezo wa kusamehe, ila mwanaume ambaye hajakupenda yuko tu na wewe, mna relax tu kimapenzi, hamna malengo yoyote, hawezi kukusamehe. Ila kama amekupenda, kwa mimi muono wangu, lakini kama amekupenda anaweza kusamehe. Lakini pia wanaume huwa hawawezi kusamehe kwa sababu inakuwa yani washaandikia kwamba wao wafanye makosa, mwanamke anatakiwa tu akae asiyafanye makosa, wakati mwanamke pia ni binadamu kama yeye. Kwa hiyo kuna pointi mbili, mwanaume kama amekupenda ana uwezo wa kusamehe, kama hajakupenda yupo tu hewani tu basi, kwa kufanya mapenzi na wewe, kukutumia tu, hawezi kukusamehe. Kingine mwanaume anachukia sana yani akikosewa kwenye mapenzi. Kwa hiyo mwanaume ashajiweka kwamba mwanaume yeye hawezi kukosewa. Yeye ni mtu ambaye anaweza kukifanya kitu chochote kile. Ila yeye hatakiwi kukosewa. Wewe mwanamke ndo unatakiwa kukosewa. Ndio maana inakuwa ni ngumu sana kusamehe.
Aise, kama nimekuelewa vizuri, yani kwamba wanaume wengi wanaamini kwamba mwanaume akosei.
Sana tu. Wakati pia wao wanakosea tena sana tu. Wakifanyaga makosa wao, yani inaonekana kosa kwao sio kosa, ila mwanamke ukifanya makosa unaonekana kwamba umekosa sana. Na ndio maana hata iko hivi, angalia. Mwanamke anaweza akamchiti mwanaume wake kwa mwanaume mmoja tu, afu ikaonekana anaitwa malaya. Lakini mwanaume anamchiti mwanamke wake kwa wanawake zaidi ya wawili, akawa haitwi malaya. Kwamba wao washajiwekea kwamba hawawezi kukosea. Tunarudi kwenye pointi ya msingi, wao washajiwekea kwamba hawawezi kukosea. Sisi ndo tunakosea, ila haiko hivyo.
Haipo?
Haiko hivyo.
Sawa. Huyu anaitwa bidada Sara, yuko na shoga yake hapa pia, naye ngoja tumsikilize kwa upande wake yeye, hii topic anaichukulia vipi. Bidada, inuka kwanza, na wewe pia una haki tukusikie kwa upande wako. Kwema?
Kwema.
Shwari kabisa.
Shwari.
Unaitwa nani?
Mwanaele.
Mwana?
Mwanaele.
Sasa dada Mwanaeli, kwa upande wako wewe hii unaonaje? Yani kwa sababu yani nyie ni rahisi kusamehe, alafu watoto wa kiume ngumu kusamehe katika mahusiano. Tatizo ni nini?
Si wana roho mbaya.
Hivyo
Wana roho tu mbaya.
kwani wanaume wote wana roho mbaya kweli?
Kama amekupenda anaweza kukusamehe. Kama hajakupenda ndio hivyo. Anataka tu kukubulula, si unajua.
Sasa kuna ile mi huyu dada nilimpenda, nimempenda kiukweli, ila kitendo hiki amenisaliti bana. Da, mi siwezi, amenidhalilisha yani. Ushawahi kusikia hivyo vitu hivyo?
Nimewahi kusikia.
Kwa hiyo wengine wanasema hivyo kwamba mimi nilimpenda, ni upendo wake ndo unasababisha amwache huku anamtaka, lakini kutokana tu na huyo bidada alichepuka.
Kwani yeye mwanamume achepuke? Si anachepuka tena kwa mashoga zake, na ukamsamehe na ukaishi naye.
E bana, OS Kitaa imekata like that, na hivi ndivyo inavyokuwa kila siku kupitia mchongo wa OSTV Tanzania. Kuna kitu kinaitwa OS Kitaa, tunaulizana maswali fulani hivi yanachemsha akili, lakini pia yanachangamsha akili na tuna enjoy na kufurahi, si ndio? Mtaani wamenyoosha sehemu ambayo imepinda, wamebandika majibu yao, tumeyasikiliza na kuangalia pia. Nafasi yako wewe hapo ambayo unatazama sasa hivi kupitia OSTV Tanzania ni kubandika comment hapo chini, alafu itakuwa na wewe pia umeweka mchango wako. Siku yoyote mic ya OS Kitaa itatembelea kitani kwako, usisite na wewe kutoa maoni yako kuhusiana na topic husika kupitia OS Kitaa. Mimi naitwa Mohawa Hunter, kwenye kamera anaitwa Director Faisal. Instagram, Facebook na Twitter tunatumia OSTV Tanzania. Kwa sasa tunasepa, no way out, inabidi tu relax.
OSTV kwa ajili yako. Hala.
OSTV kwa ajili yako.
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 Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.